Kitabu cha Ayubu 14:1-2 inasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, huchanua kama maua, kisha hunyauka, mwisho hukatiliwa mbali. Katika maisha hayo mafupi ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, Dr. John Pombe Joseph Magufuli amejitahidi kutenda wema. Ni dhahiri wako watu mbalimbali ambao wameuona wema wake kwa dhahiri, na pia wako watu mbalimbali ambao huo wema wake hawakuona. Mheshimiwa Spika, watu wengine kutokuona wema ni jambo la kawaida, kwa sababu hata mbinguni, pamoja na utakatifu wa Mungu, pamoja na sisi wote kuamini kwamba Mungu hafanyi makosa, kazi ya Mungu haina makosa. Na sehemu nyingine kwenye Biblia inasema upumbavu wa Mungu ni hekima ya mwanadamu, lakini hata mbinguni wako malaika walioenda kinyume na Mungu. Mheshimiwa Spika, uniruhusu mtu huyu katika mema aliyoyafanya, mimi nataka niseme leo, hata wale ambao hawakuyaona, tulio wengi tumeyaona, na hata wachache ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wanabeza kile ambacho alikifanya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, binafsi ni shahidi wa yeye kulitimiza neno la Mungu, kile alichokuwa amekusudiwa kukifanya hapa duniani. Pamoja na katika maisha hayo kuwa mafupi, neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo 4:17 inaeleza kwamba ajuae kutenda mema na asiyatende, kwake huyo ni dhambi. Mtu huyu alijua kutenda mema kwa taifa hili, alijua kutenda mema kwa wananchi wa nchi hii, alijua kutenda mema kwa kila mmoja wetu aliyeuona wema wake. Mheshimiwa Spika, katika maisha aliyopangiwa hapa duniani, mimi naamini na naamini watu wengi wanaamini hivyo, aliyatenda yale ambayo Mungu aliyakusudia ayatende. Na sasa ulifika wakati wake. Sisi tunaona tungetamani aendelee kuwepo, lakini wakati wake wa kwenda ulifika. Na Mungu amemchukua wakati tusioutaka, lakini yeye Mungu alijua ameifikisha safari yake. Na sasa kijiti chake kimepokelewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na mimi ningependa kuonesha kwamba wakati tukimchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tulimchagua pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Kura nyingi alizozipata rais tuliwachagua wote wawili. Wananchi wa Tanzania kumkubali kwao Dr. John Pombe Joseph Magufuli, naamini wanamkubali vile vile mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwa muktadha huo huo, Mheshimiwa Spika, muda wangu ni mfupi. Katika kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8 unazungumza wakati huo Musa alikuwa amefariki kabla wana wa Israeli hawajafika Kanaani. Lakini Mungu alizungumza na Joshua akimweleza, uwe hodari na moyo wa ushujaa, utawafikisha watoto wangu Kanaani. Na sisi wa Tanzania tunamwamini Mama Samia Suluhu Hassan kama rais wetu, na tunaamini ndiye Joshua yetu atakayetufikisha Kanaani salama. Hatuna haja ya kuogopa Watanzania. Hatuna haja ya kuwa na hofu. Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, itanichukua muda kidogo kumuita hayati ama kumuita marehemu, lakini ni dhahiri alitimiza yaliyompasa. Na sasa Mama Samia anachukua hiyo nafasi kwa ujasiri kabisa. Mheshimiwa Spika, naamini atatufikisha salama. Mheshimiwa Spika, muda wangu ni mfupi, nimalizie. Ndugu zangu wa Tanzania, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo